Jina naitwa Juma Mohamed Haji, ni mkazi wa Mwera Misufini. Alhamdulillah rabbil alamin, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikweli katika shehia hii ya Misufini ama jimbo hili la Mwera Misufini ilikuwa tuna kilio chetu kikubwa sana, hususa katika swala zima la electricity ama umeme. Baada ya kupata ufumbuzi tukamfika mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Zahoro, tukaenda tukamwelezea kilio chetu na alhamdulillah akakisikiliza kile kilio chetu akatuwekea ahadi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mheshimiwa mbunge ni miongoni mwa watu ambao wa jimbo hili la Mwera ni miongoni mwa watu ambao wanatekeleza ahadi zao wanapoziweka. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo analifanya, ni mtekelezaji wa ahadi, yani maana yake Mheshimiwa Zahoro. Kwa mfano tu alikuja akatuwekea ahadi ya kutupandishia tenki letu la maji. Alhamdulillah hakuchukua muda mrefu kabisa aliweza kulifanikisha lile swala. Kwa mfano tu aliweka ahadi ya kujenga daraja kule nani kule mambo sasa kule, alhamdulillah daraja analitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Zahoro ni mtendaji mkubwa sana wa nani hizi wa ni mtendaji mkubwa sana wa hizi kifupi anahurumia wananchi wake kifupi. Kwa hiyo mimi nawaasa tu wabunge ama wawakilishi wa sehemu tofauti wa majimbo tofauti tofauti wachukue mfano wa Mheshimiwa Zahoro tu kwa utendaji wake wa kazi. Huyu Mheshimiwa Zahoro anafaa kupewa hata uwaziri, mimi nasema, kwa sababu ni mtendaji mkuu sana wa hizi anahurumia nani wananchi kiufupi.
Kwa jina naitwa Nadia Omar Suleiman, ni mkazi wa Mwera Misufini. Nichukue fursa hii kwa kumshukuru kiongozi wetu, mbunge wetu Zahoro Mohamed Haji, kwa sababu ni mbunge ambaye anatekeleza ahadi zake kwa vitendo na sio kwa maneno. Tunapomfika na changamoto yoyote ile, basi yupo pamoja na sisi na yupo tayari kutusaidia. Kwanza tulimfikishia swala la maji, tunashukuru alhamdulillah, mpaka sasa hivi maji yapo. Kwa kweli tunamshukuru. Na pia leo hii ametutekelezea ahadi yake ambayo ametuwekea ya umeme. Ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu ambayo inatusumbua, lakini tunashukuru leo hii umeme umefika hapo alhamdulillah. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri. Changamoto nyingi tunapitia kwa kukosa huduma za umeme. Kwa mfano, yani tunakuwa hatuna chaji mpaka uende ukapeleke huko. Mambo mengi tunakosa kujua mambo mengi ya media, yani hayo mfano radio nini, ndio kama hivyo. Unapokuwa una umeme kiufupi mambo mengi yanakuwa ni easy kuliko kutokuwa huna umeme.
Toka Mwera Misufini huku tunashukuru Mheshimiwa mbunge Zahoro ametutatulia tatizo letu kubwa sana. Ilikuwa ni kilio kikubwa kutokana na mazingira huku kwetu tunakoishi, kulikuwa hakuna maendeleo. Sasa tunamshukuru Mungu ametuwezesha vizuri, tuna miundombinu nyingi, faida nyingi tumepata kupitia kwake yeye mheshimiwa. Tumepata leo tatizo kubwa sana lilikuwa linasumbua sana. Kiukweli leo limetatuka, tumefanikishwa kuwekewa miundombinu za maendeleo, umeme tayari, kila kitu. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa aendelee kututatulia matatizo yetu madogo madogo, matatizo mengi hayaishi. Kwa hiyo kwa hapa alipofikia tunashukuru sana, kwa sababu ndani ya miaka 5 tumeona mambo makubwa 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 sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, tena tunampa hongera sana, ajitahidi ajitahidi, na tunamshukuru na Mungu ampe umri mrefu na mafanikio, azidi kutupa mafanikio makubwa, amuondoshee matatizo ya dunia, fitna, kila kitu. Tunashukuru kwa hilo.
Jina langu Juma Said Sonda. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana temu hizi hapa kutoa shukurani za kuhusu faraja ambayo tumeipata mpaka sasa hivi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na mbunge wetu kwa jitihada zake ambazo kuna tatizo kubwa lilikuwa la muda mrefu ambalo lilikuwa limetukabili, lakini alhamdulillah hili leo limetatuka. Kwa kweli tumeshukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Zahoro kwa jitihada yake ambayo alikuwa kaifanya mpaka sasa hivi kututatulia hili tatizo kubwa, na mengine ambayo alikuwa kayafanya na mengine azidi kuyafanya.
Kwa hiyo tunamtakia shukurani njema huyu mtu. Pia changamoto ambazo tulikuwa tumetukabili pamoja na maji, umeme, lakini sasa hivi alhamdulillah maji tunayo sihaba, tunashukuru. Umeme ule pale sihaba alhamdulillah ushafika. Sasa hivi tunaangalia barabara. Nayo Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, naona imesita kwa mvua tu, labda Mwenyezi Mungu akijalia mvua zikitulia, nayo naona kama Mungu atajalia itatatuka. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana sihaba, alhamdulillah, kilio cha muda mrefu, na leo alhamdulillah umeme ushafika pale. Kwa hiyo sasa hivi jitihada zetu tu kuingiza majumbani. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sina zaidi.
Kwanza mimi napenda kumwambia mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Mwera, Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, asichoke kutusaidia au kufanya yale ambayo anastahili katika jimbo lake. Vile vile la pili, mimi ninavyomjua Mheshimiwa Zahoro, nimemjua muda mfupi tu, lakini alhamdulillah Mheshimiwa Zahoro ni msikivu mno. Yeye anachoambiwa basi anatekeleza, wala hapingi, isipokuwa tunatakiwa tuwe na subra binadamu, tustahamili. Lakini kwa mambo ya kutekeleza Mheshimiwa Zahoro alhamdulillah anatekeleza na anakubali ushauri na anasikiliza vilio vya watu wa jimbo la Mwera, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Zahoro asichoke, wala asione kwamba labda hili jimbo nimefika mimi kwangu imekuwa ni mtihani. Hapana. Sisi tuko pamoja na yeye, hili jimbo ni lake yeye mwenyewe, na inshallah tukijaliwa kwa uwezo wake Allah 2025 Mheshimiwa Zahoro atarudi tena madarakani, kwa sababu anachokifanya Mheshimiwa Zahoro watu wanakipenda na watu wanakipokea na watu wanakiona. Unamopita usiku mchana watu wanasema tunashukuru Mheshimiwa Zahoro kuja kwenye jimbo la Mwera. Kipindi chote alikuweko wapi hicho mpaka anakuja sasa hivi? Kwa sababu Mheshimiwa Zahoro muda mfupi alokuja mambo mengi tushayaona na akatekeleza.
Mimi kwanza niwatake wenzangu hawa, wananchi wenzangu wa ndani ya shehia hii ya Misufini. Kilio hichi kilikuwa cha muda mrefu kuhusiana na umeme, muda mrefu sana, lakini badala ya kuja kufungua mradi wa maji pale tulikabidhiwa swala hili la umeme, bwana tunahitaji huko nguzo na nini. Basi mheshimiwa mbunge akasema sawa, hilo nalichukua, inshallah nitalifanyia kazi. Na kweli limefanyiwa kazi kwa vitendo. Leo hii tumeona kwamba nguzo zimefika, na si nguzo tu, maana kuna nguzo kwamba imechomekwa alafu unasubiri kuja kutandikwa nini waya. Mwenyezi Mungu ameleta heri zake, nguzo imesimamishwa, lakini waya umetandikwa leo leo. Na ndio maana nikasema ZECO mimi ninawashukuru sana na nawapongeza kweli kweli, na nataka niseme Mungu atawalinda hapa na huko tunakokwenda inshallah ZECO, kwa sababu kwa namna ambavyo wanavyofanya kazi kwa weledi mkubwa sana na kwa kutambua kwamba huko kuna watu. Lakini pia wananchi, mimi niwaeleze kwamba umeme ushafika. Bila umeme mambo yote huwa hayaendi, hayawi. Kwa hiyo sasa hivi nina imani kwamba miundombinu hii ambayo iliyofika, nina imani mwenye kufanya juisi sasa atafanya, nina imani mwenye kusindika barafu atasindika, nina imani mwenye kutaka kuuza samaki atauza, kwa sababu samaki wake sasa atakuwa ana uhakika kwa uwezo Mungu hatoharibika, ikiwa hii huduma ya umeme tayari imeshafika hapa. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba matumizi ya umeme ndio ambayo changamoto ilikuwa kubwa sana, lakini leo changamoto hii tumeiondoa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ombi langu kwao ni kwamba wamtakie kheri kwanza mbunge wao, kwa sababu yeye ndo alofanikisha hili kwa rehema za nani? Mwenyezi Mungu ndo alofanikisha hili, ili waweze nao kujinafasi, lakini pia wasichoke, kwa sababu yule ndio kiongozi wao au ndio kiongozi wetu. Tukiwa na matatizo yetu hatuna pa kwenda. Wanasema kwenye nyumba kuna baba na mama. Kwa hiyo ukikwama wewe kwa vyote matatizo yako uelekee kwa mama yako au kwa baba yako. Kwa hiyo wale ndo viongozi wetu. Tunapokuwa na tatizo letu tulipeleke ili liweze kufanyiwa kazi. Sometime wasione limefika wiki pengine hajatekeleza, bana mbona hili? Hapana, mambo ni mengi, lakini hatua by hatua sisi tunatekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo kwenye hili inshallah mimi nataka niseme ni nimefarajika, mimi mwenyewe nimefurahi. Mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu mimi ni mwananchi wa jimbo la Mwera, kwa hiyo lazima nifarajike. Siku ya Mungu nimekuja, sikae hapa. Lakini siku ya Mungu nimekuja, nataka maji jamani, nataka maji baridi yapo. Lakini umeme kama hamna, nitayapata wapi?
Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nimefarajika sana sana sana, na niwashukuru sana wananchi kwa kuliona hili wakatuletea tukaanza kulifanyia kazi. Nakushukuru.